Ni kwa imani, ni kwa imani, ni kwa imani.
It's by faith. It's by faith. It's by faith.
Nyumba ina amani, ina vinono.
When your house has peace, it has all kinds of good things.
Basi ukiona nyumba ina amani, ndugu ana amani, anakuletea vinono, basi usitoke kwa la Mungu linasema enyi wake tiini waume zenu,
So if your house has peace and your brethren has peace and brings good for you, don't get out from the word that say being submissive.
ukaanza kumhesabu ni ndugu.
And then you count him as a brother.
Hata mahali pengine unamtenda yasiyofaa, ukazoea, ukaona ni kawaida.
And sometimes you do something that's not worthy, and you get used and say it's normal.
Amani hii ili idumu, chuo kinasema enyi wake tiini waume zenu.
This peace, for it to be everlasting, the Bible says you should be submissive.
Ni jua kali kweli, hakuna wingu la vita, lakini sasa kwa imani ujue tena vita viko.
You have peace. There is no cloud of wars. But by faith, know that wrangles are there.
Nikikosa utiifu, ugomvi huko,
Once you're not obedient, there is wrangles.
maana huo ugomvi utahamisha kutotii kutahamisha Mungu ndani ya nyumba.
Because fights come because of disobedience, and God will go away from you.
So ni jua kali kweli,
So it's really sunny.
huoni madhara yoyote kwa kabisa, wala ukinywa, ndugu ana upendo mwingi, lakini kwa imani tunaamini ya kwamba Mungu anasema enyi wake tiini waume zenu, na enyi waume pendeni wake zenu, maana asiyependa, asiyeheshimu nyumba hiyo Mungu atahama.
You don't see any distractions. You eat and drink. The brother loves you so much. But by faith we believe God says, ye wives be submissive, and ye husbands love your wives. Because the one who doesn't love, the one who doesn't honor, then God will move away from that home.
Haleluya! Ni kwa imani.
Hallelujah. It's by faith.
Mema yako, lakini tunaamini tukitenda dhambi wema utahama.
Goodness is there, but when you sin, goodness will go away.
Wengi mkiona mema mnahama, mnasahau, mnaamini ni mema kwenda.
Some of you, when you see it, you forget. You believe it's all goodness.
Haleluya!
Hallelujah.
Umefanikiwa mwezi unapata elfu, maana umepata kazi, umefanikiwa biashara zako, unasahau kwamba Mungu anasema ili maombi yako yafanikiwe, yasizuiliwe, enyi waume heshimuni wake zenu, heshimu mkeo.
You are prosperous. You are getting 1,000, you are employed. You are prosperous with your business. You are forgetting that God says, for your prayers to be good, not to be hindered, ye husbands, honor your wife.
Haya, wewe ukifanikiwa kuanza mpango ya kando,
So once you become prosperous, you start going to infidelity.
sema kwani kuna nini?
And you say, what will happen to me?
Maana una neno, mifuko umejaa hela, biashara inaendelea.
Because you are very much okay, and you are so heavy, and businesses are good.
Wamtenda huyo ambaye anafanikisha biashara dhambi tena Mungu
You are sinning against God who prospers your business
kwa kudharau mtu wake aliambiwa ni mnyonge huyo.
by despising the weak vessel.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni kwa imani tunaogopa Mungu, kwa imani
It's by faith. We fear God by faith.
tunaacha kutenda dhambi, kwa imani tukiamini tukitenda dhambi Mungu atakuwa kinyume na mema nilionayo Mungu atayaondoa.
We stop sinning by faith. Believing once we sin, God will be against us. And the goodness of God, God will take them away.
Ndio tunajihadhari, ni kwa imani.
That's why we're careful. It's by faith.